Bahati, wewe bado ni girlfriend wangu, unatakiwa kulijua hilo. Sijui mimi ni nani kwako, ila wewe bado ni girlfriend wangu.
Tangu lini wakati umeniacha kwa ajili ya hicho kitoto chako cha mwaka wa kwanza?
Ni lini nilikuambia tumeachana? Ile siku tumegombana kidogo tu, mimi nikalala ndani, wewe ukalala sebleni. Asubuhi nilivyoamka sikukukuta. Nikadhani labda unahitaji nafasi, nikaona nikupe hiyo nafasi mpaka utakapokuwa tayari.
Kama kweli ulikuwa unajali hilo, kwa nini hukuniuliza wala kunipigia simu kutaka kujua?
Ni kwa sababu sikutaka kukusumbua.
Sio hukutaka kunisumbua, ni sababu hujali ndio maana haukunitafuta. Haukujali hisia zangu kwa sababu ulishapata mtu mwingine ambaye alikuwashia taa.
Hayo ni maneno yako na si ya kwangu. Ninachojua wewe bado ni girlfriend wangu.
Mahusiano yetu yalishaisha tayari, una mtu wako, niache na maisha yangu.
Mtu yupi? Laiti kama ungejua yule mtoto ni rafiki yangu tu, hata usingesema hivyo.
Hata mimi pia nilikuwa rafiki mwema kwako.
Wewe sio kama yeye, wewe ni mpenzi wangu. Najifunza mengi sana kwenye mapenzi yetu na bado nakupenda.
Kweli ungekuwa unanipenda ungeshikana shikana na kale katoto hadharani.
Yeye ndo huwa ananishika. Umeshawahi kuona mkono wangu ukimshika yeye?
Jairus, hebu acha kwanza, tusiongelee haya, tupo msibani.
Tutayaongelea haya hapa kwa sababu tukirudi chuo huwa unanikimbia. Siku ile ulivyoondoka hata hukuniaga. Uliamka ukaondoka zako na wala hukujali umeniacha katika hali gani. Unadhani mimi nilijisikiaje? Hukujaribu hata kunipigia simu kunieleza.
Usinifanye nijihisi mkosaji kwenye hili wakati wewe ndio ulianza mapuuzo.
Mapuuza? Mapuuza ndo nini?
Bwana niache, twende tukawaishe mashuka kabla kila mtu hajatafuta pa kulala.
Hatuendi popote mpaka tusovu hizi changamoto zetu. Nimechoka na haya maisha.
Kusovu kivipi?
Nataka tuelewane na tuwe kama tulivyokuwa zamani.
Nina maumivu kwa sasa, siwezi, niache kwanza ni focus na masomo yangu.
Bahati, milima na mabonde ipo kwenye mahusiano. Migongano ni kitu cha kawaida. Kama wewe ulivyokuwa unaogopa mimba tulipokutana kwa mara ya kwanza.
Jairus, nahitaji muda. Kama unanielewa nielewe.
Sawa, tunaweza kwenda. Jairus na Bahati wote hawapo. Kwani wewe wasiwasi wako nini? Sina wasiwasi wowote. J4, wale wote ni watu wazima, wanajua wanachokifanya. Ndiyo, lakini tupo msibani. Kwanza toka Bahati anaondoka, Jairus hakuwepo, na Bahati kaondoka na mama yake. Wewe lazima tu atakuwa wamekutana huko. Jairus hana uwenyeji wa kukaa nje muda wote huo. Sawa, utajua mwenyewe na mawazo yako. Sio mawazo yangu Msomali, ni kweli. Kweli una uhakika gani? Angalia, si hao hapo wanaingia pamoja. Inawezekana hata wamekutana hapo nje.
Jamani, nimeleta mashuka machache hapa, wasiokuwa na shuka waje wachukue.
She, kumbe hii dada anaongea tu fisuri. Kule darasani mimi anaona tu inasoma muda wote. Mi ngoja niwahi shuka, wewe endelea kusikiliza matangazo.
Tafadhalini kesho asubuhi na mapema, kila nilempa shuka arudishe, yarudi nyumbani.
Jamani kaka zangu, chakula tayari.
Asante mdogo wetu. Jamani, chakula hicho kishafika, kuweni huru kula, msiwaze chochote. Usiwaze Frenki, mwenye njaa atakula tu. Kuna uwezekano kisiwe kizuri, ni sadaka yetu kwa marehemu, naombeni mle. Acha zako bwana, tupo msibani, hatupo hotelini hapa. Karibuni sana ndugu zangu, kila mtu ajibebee sahani yake apitie chai pale. Nahisi kila mtu atakuwa amekula. Itakuwa hivyo, sidhani kama kuna aliyebaki.
Asanteni sana dada zangu.
Usiwaze hata Frida, wewe ni mfiwa, ulitakiwa ukae ndani saizi utulie.
Kumbe na wewe Alma umeona hilo, nimeshangaa kumuona Frida ndo anahangaika na sisi.
Ah, ndugu tupo wachache na wageni ni wengi. Ndio maana imebidi tutoke ndani tusaidiane mambo yaende.
Basi hata usishukuru.
Mnalala wapi?
Sisi tunalala pale pale tulipofikia kwenye mazulia.
Pale si kuna wanaume lakini dada Alma.
Sasa unadhani tutalala kwa kujiachia ndugu yangu? Tunaenda kuegesha tu ubavu na kuna wengine watapiga stori hadi asubuhi.
Twendeni huku tunapolala watoto wa kike, tukalale wote.
Hata usiwaze mdogo wangu, nenda kalale, kesho ni siku nzito sana kwako.
Usiku mwema Frida.
Asante na nyie pia.
Bahati na Alma, asanteni sana dada zangu kwa kuja kunisaidia.
Frenki, hata usiwazi. Pole nawe kwa msiba.
Ndo ukubwa wenyewe. Bahati, twende hivi kidogo. Hebu acha ubishi, nifuate. Tutalala hapa.
Mimi silali na wewe.
Nani kakwambia unalala na mimi? Watu wote si tunapumzika hapa.
Sitaki sasa.
Najua unataka kulala na Alma, lakini unaweza kutulia hapa hadi baadaye. Si unaona Frank ana maongezi naye?
Poa, ila sitaki usumbufu.
Trust me, hapa sio mahali pa kukusumbua. Alma,
Naam Frenki.
naomba nitoe shukrani zangu tena. Asante sana kwa kuja.
Mbona hicho ni kitu cha kawaida tu Frenki, matatizo ni ya watu wote.
Hapana Alma, kwa niliyokufanyia hata usingekuja nisingekulaumu.
Hayo yameshapita Frenki, hamna haja ya kuyakumbuka.
Yamepita ndiyo, lakini yameacha alama kwenye maisha yetu ambazo ni ngumu kusahau.
Achana nayo bwana.
Alma, kweli ninachoongea hapa usikishangae, na kimaanisha kabisa.
Sawa Frenki.
Kwa kweli naomba unisamehe kwa yale yote niliyowahi kukukosea huko nyuma.
Frenki, narudia tena, hayo yameshapita, ni utoto ule ulikuwa unatusumbua.
Ndiyo, najua ni utoto. Ila Alma, kuanzia dakika baba yangu alipoanza kuumwa, niliomba msamaha kwa kila mtu niliyewahi kumkosea, kasoro wewe tu.
Frenki bwana, sasa kwa nini ulifanya hivyo?
Nilitaka kumwombea baba yangu apone, ila pia niliamini kuwa kwa vile bado kuna nafsi nimezikera na kuzikosea, maombi yangu yasingeweza kufika kule ninapotaka. Kwa hiyo nikaona nisafishe kwanza njia yangu ili maombi yangu yafike.
Pole sana Frenki, najua ni kiasi gani ulimpenda baba yako, ila kazi ya Mungu haina makosa.
Alma, kwa kiasi fulani pia nasema heri baba yangu amepumzika, sababu mateso aliyokuwa anapitia ni makubwa mno.
Kweli lakini
Mi sikupenda baba yangu afe, ila nikiwaza maumivu niliyokuwa nahisi anayapitia, ambayo mpaka kesho sitajua ni makali kiasi gani, naona kweli baba alipigana vya kutosha, na acha apumzike tu, labda yuko na amani na furaha huko zaidi ya huku.
Frenki, jikaze basi, saizi tena unaanza kulia.
Ah, Alma, natamani babangu angevumilia hata nimalize masomo, hata ale mshahara wangu mmoja.
Najua Frenki, lakini ndo mipango ya Mungu. Kumbuka wewe sio wa kwanza kufiwa na utakuwa wa mwisho. Kwa hiyo mshukuru tu Mungu na uzidi kumwombea mzazi wako.
Alma, hujui tu, inaniuma. Kwa nini mimi?
Sasa hapo utamkosea Mungu. Je, na yeye akikuuliza ulitaka nani ndo afe utasemaje?
Sawa, naomba tuyaache hayo.
Ndo hivyo, sisi Waislamu tunaamini mtu akifa hamna kitu kingine kinaweza kumsaidia zaidi ya kumwombea dua njema baba yako.
Ndo maana kuanzia sasa natamani niishi maisha yatakayomfurahisha baba yangu, hata kama kweli nafsi yake inaona ijisifu na kusema huyu ndo mwanangu.
Muombe Mungu akuongoze. Ukimweka Mungu mbele hamna kinachoshindikana kabisa.
Umenisamehe lakini.
Mimi nishakusamehe muda sana Frenki. Kama nimeweza kumsamehe Bahati kweli nishindwe kwako?
Asante sana Alma.
Ule ni utoto ulitupelekesha bila sisi kujua, tutakuja kujutia baadaye. Ila sasa tumeshajitambua, la muhimu ni kutambua tumekosea wapi na sio kuwekeana vinyongo.
Ni kweli, nashukuru sana Alma.
Ukalale, kesho sio siku nyepesi.
Mimi nitalala hapa pamoja na wewe na wengine, au kuna ubaya?
Hamna hata ubaya tena, lala tu hapa, nina hakika Bahati hatarudi.
Kwa nini asije akaja kukufuata akakuta nimechukua nafasi yake?
Kaondoka na Jealous, hawezi kurudi.
Ya kweli hayo. Wale hawako vizuri sasa hivi, atarudi tu.
Hawako vizuri, lakini Bahati anampenda sana Jealous kiasi kwamba hawezi kujifanyia maamuzi peke yake, anapelekeshwa na upendo.
Tulale bwana, wanawake mnajuana wenyewe. Jamani, mimi kama kiongozi wa msafara nakumbusha tena, ingawa tumekuja kwenye msiba, lakini sisi ndo... Ngoja kwanza, Frenki yuko wapi? Kaenda kuvaa sare zao za msiba. Okay, tuendelee tulipoishia. Sisi ndo mareceptionisti, wagawa chakula na hata mabodyguard. Tushughulikie sherehe ya baba yake Frenki ya mwisho isiingie doa. Si mnajua duniani tuna sherehe tatu tu. Ndiyo Msomali.
Nazo ni kuzaliwa, kuoa au kuolewa na kufa. Ingawa zenye ulazima ni hizi mbili tu, nyingine zinategemea nyota yako. Hivyo tuhangaike, tupige kazi kama vichaa, sherehe ya baba yetu iende vizuri. Hakuna shida Msomali. Jumanne na mwenzako mwingine nadhani anajijua. Msimwache Frenki mwenyewe, hamwezi jua anawaza nini leo, siku ngumu sana. Tumekuelewa mkuu. Haya jamani, tutawanyike.
Frank ana maumivu sana, anajikaza tu.
Kwa nini unasema hivyo Alma?
Jana nilivyoongea naye nilimuona roho bado inamuuma kiasi fulani, bado hajaikubali hali.
Na muda unakimbia, dakika ngapi tu hizi muda wa mazishi ushafika.
Ni muda wa kuaga sasa, twende tukaungane na wenzetu.
Maskini, mwone Frida anavyolia, hajiwezi kama sio yule wa jana.
Baba, baba, natamani uamke uniambie kila kitu kiko sawa. Natamani uamke uniambie umenisamehe kwa yale yote tuliyowahi kupishana. Baba, ungesubiria japo hata dakika mbili tukaongea kiume. Bado yapo mengi, natamani kupata majibu kutoka kwako. Natamani nikuonyeshe ni jinsi gani una thamani kwangu. Baba, kwa nini umetuacha wenyewe? Baba, kiatu chako ni kizito, hatuwezi hata kukinyanyua. Wewe ndio ulikuwa muhimili wetu na mwanga wetu. Tazama, nani atamkabidhisha Frida siku yake ya ndoa? Nani atanivisha taji la ushindi siku ya graduation yangu? Kwa nini hukutaka kuvumilia japo kidogo baba? Mtoeni huyo, kazunguka sana, ataanguka na kizunguzungu. Mwacheni, ndo mara yake ya mwisho kuiona sura ya baba yake. Hata muona tena, labda ndotoni. Nakupenda baba. Ilikuwa ni ngumu kulitambua hilo wakati ukiwa hai. Sasa najua kweli nakupenda kuliko kitu chochote baba yangu. Naomba utambue kwamba nakupenda sana. Safiri salama baba. Msalimu mama huko alipo. Mwambie tumebaki yatima, tutaonana pale kifo kitakapotukutanisha.